Watu kuwa na imani za mizimu. Hizi roho ndizo zile zinazofanya miujiza kwa kutumia jina la Yesu, kumbe ndizo roho za mashetani. Kwa nini Mungu atufundishe kupitia mfano wa vyura? Vyura huwa wanarukaruka waendako huwezi kuelewa. Hivyo roho hizi tatu za uchafu zisizoeleweka kwa kuivuruga dunia kiimani pia na kisiasa. Miujiza ya uongo yachanganya wengi wasiosoma maandiko na kuyaelewa. Miujiza mingi ya uongo inayotendeka duniani inatokana na roho hizi chafu zile zile za mashetani. Roho hizi huwafundisha watu ndugu zao, hata wakifa wanaweza kurudi nyumbani, kumbe ni yale yale mashetani. Hizi roho tatu za uchafu ni utatu ule wa majina. Roho inayotoka katika kinywa cha mnyama ni Rumi. Roho inayotoka katika kinywa kile cha joka, huyu ni shetani mwenyewe anayeongoza roho chafu zote. Roho inayotoka katika kinywa cha nabii wa uongo, maana yake ni muungano wa madhehebu ya Kijumapili. Hizi ndizo roho tatu chafu zifananazo na vyura. Mafundisho yao ni kuruka kama vyura, huwezi kuelewa. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda paragatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanywe ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda paragatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanywe ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.